Karibu mtazamaji wa Moro Online Media na hii ni The Update. Mimi ni Elifaraja Abel. Wakati dunia ikiendelea kutikiswa na janga la maambukizi ya corona, yaani COVID-19, na baadhi ya nchi kufunga mipaka yake na zingine kufungua mipaka yake, mfano Tanzania kuendelea kufungua mipaka kufuatia hivi karibuni kuruhusu kufungua anga lake kwa lengo la usafirishaji. Nchi ya Uganda inaendelea kufunga baadhi ya maeneo ambayo husababisha misongamano ya watu. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametoa tamko hilo kwa kusema kuwa baa, kumbi za starehe, saluni, gym na swimming pool vitaendelea kufungwa kwa siku 21, lakini pia mipaka, airport vyote vitaendelea kufungwa. Bodaboda hazitaruhusiwa kubeba abiria, acha wabebe mizigo.
We said the bars, the nightclubs, the gyms, the saunas, public swimming pools and hair salons, those ones cannot open for now. There's no way you can keep social distance. Nightclubs are opposite of social distancing. Gyms, you people, I showed you my technique. Isolated gym in your own room. I was able to show you. That's how I keep fit. Let's forget about these communal gyms. Saunas, all those will not open because they cannot keep the social distance. Hotels and food restaurants, we said those could open, provided again they observe the social distance. We said private cars could start being used, provided again they observe the distance by having only not more than 3 people inside one car. So these are the relaxation measures we are intending to allow. The shops, let them start on the 26th of May. Now, for the border districts, we shall allow neither the public transport nor the private ones. Let those districts remain the way they have been as of now. What is the reason? The reason is that you are on the front line. You are the one who can save us or destroy us. But you cannot protect us if we bring in the confusion of vehicles. Let it remain quiet the way it has been. No vehicles, public or private, in those border districts until we see how the whole thing works out here in the center.
Tukiachana na habari hiyo kutoka nchini Uganda, turudi hapa nchini Tanzania, mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Hai, ambapo serikali ya wilaya ya Hai imezuia jaribio la kumuondoa Frida Saralawa, bibi aliyetakiwa kuondoka katika eneo aliloishi kwa zaidi ya miaka 58, huku mazingira ya kuondolewa kwake yakigubikwa na utata.
Leo mtu aje aseme ni kwake, jamani.
Alikufa mwaka wa 54. Baba mdogo ambaye ndo alimilikisha eneo yeye
Imetokea ya kwamba mimi nikaambiwa ya kwamba kwanza nilipigiwa simu usiku na Prosper Kimaro, ni kijana amemwoa dada moja huko Kim.
Lydia amemoa Lydia Robert Kimaro
Ni yule alikuwa anafanya kazi bandarini.
Ndio
waliokuwa wanafanya kazi bandarini.
alivyonipigia simu akaniambia, wewe ulifurahi sana wakati liwekwa ndani, na wacha nitoke takuonyesha. Akaja hapa siku moja akasema ya kwamba sisi hapa tunakuja kupiga kreda na nitafanya supermarket kwa siku hizi 3. Ndio.
Kwa hiyo atakuja kupiga kelele eneo nani alimpa hili sasa?
Ni anasema ni la mama mkwe wake.
Ni la mama mkwe. Kwa hiyo Prosper anachukua eneo la mama mkwe. Huyo mama mkwe unamfahamu?
Namfahamu, anaitwa Odilia.
Ni nani? Ni nani kwako?
Ni alikuwa amekaa na baba yake.
Amekaaje bibi?
Alikuwa
Haya, mke mdogo wa baba yako.
ndio.
Haya, ehe, kwa hiyo akakwambia anachukua ile eneo.
Ndio.
Na kabla ya hapo aliyempa ni kaka yake ambaye alikuwa amekaa miaka 19 bila shida yoyote.
Kuanzia baba alikufa.
Kwa hiyo miaka inakuwa
Jumla ni miaka 58. Hapakuwahi kutokea mgogoro wa aina yoyote. Na mimi ni mtoto wa mama huyu. Siku zote sikuwahi kusikia mgogoro.
Mtoto wangapi?
Mtoto wa tatu asikuwahi kusikia mgogoro wa aina yoyote. Na umri nilionao sasa hivi mpaka nina wajukuu.
Sogea hapa mwenyekiti. Hapo hapo wewe. Hilo ni la nani?
Hili eneo unavyolifahamu ni la huyu mama. Nahamia kwa Sadala namkuta huyu mama yupo hapa.
Unahamia mwaka gani?
Nimehamia 2006 nimemkuta.
Ukamkuta huyu mama yuko hapa.
Naye mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ameamuru bibi huyo kuto kuondoka na kuagiza OCD na mwanasheria wa wilaya kusimamia haki ya bibi huyo kupatikana.
Sasa huyu bibi amekaa hapa miaka 58.
Hatujazaliwa, wengi wenu hamjazaliwa. Mnapata wapi ujasiri wa kumuondoa mtu aliyekaa miaka yote hapa? Mgogoro unaanza 2013. Mnapelekana mahakamani na kwenye hatua za awali bibi huyu alishinda. Na jambo la pili, bibi alikata rufaa mwaka 2017. Ameenda kila siku kuulizia rufaa yake, hakuna aliyemjibu. Na nakala ya rufaa nayo hii hapa. Hii hapa risiti amelipia hii. Hii tarehe 31 mwezi wa 8 2017 alilipia risiti. Na nakala za rufaa zote hizi hapa. Notice of appeal zote ziko hapa. Hizi hapa. Na bahati mbaya court broker hajatoa taarifa yoyote ya kuja hapa. Sio kwangu, wala hajamueleza OCD, wala hajamueleza mtendaji wa kata. Ole wake nione analeta mguu hapa. OCD simamia hilo. Litekeleze hilo. Court broker yoyote asije kugusa mali yoyote ya huyu bibi ambaye amekaa nayo kihalali kwa miaka 58. Kwa hiyo nimekuambia mwanasheria, nenda katafute rufaa ilikwenda wapi. Alikata rufaa lini? Na wewe uliona rufaa notice. Tumesoma wote ofisini. Umeona notice of appeal na tumeona kwamba haijawahi kujibiwa popote. Inawezekanaje miaka mitatu mtu amekata rufaa hajajibiwa, lakini leo tunaletewa amri ya kumuhamisha huyo bibi wakati rufaa yake kwa miaka mitatu haijawahi kujibiwa? Inawezekanaje? Na sikilizeni, hii haina maana yoyote kwamba tunabishana na mahakama. No, tuna maana ya kwamba huko mahakamani kuna wanadamu kama sisi, tuna haki. Ndio maana kuna jaji, kuna hakimu, mpaka kuna jaji mkuu. Maana yake ni kwamba tunakata rufaa kwa yule aliyeko juu zaidi. Sasa mahakama imesema, mahakama kuu imesema haya, bibi akaandika hoja zake, sijawahi kuitwa, sina taarifa wala sijui kesi inaendeleaje. Na anasema kwamba mfanyabiashara huyu hahusiki, hana locus standi ya kwenda kudai ardhi yangu, ila anatumia fedha zake na influence yake. Na ndio maana usiporidhika kwenye mahakama moja unaenda kwenye mahakama. Leo kabla mahakama nyingine haijafanya maamuzi ya juu ambayo bibi ana nyaraka za kupeleka hiyo rufaa hapa, lakini kutoka 2017 anaifuatilia, haambiwi iko wapi, lakini ghafla anaambiwa nyumba yako inabomolewa. Alafu mimi nisimamie uonevu wa namna hiyo kwenye serikali hii ya Rais Magufuli, Rais huyu huyu Magufuli. Sasa TAKUKURU, sikiliza bana, mtafute Kimaro popote alipo kwenye mipaka ya Tanzania au nje, mna njia zenu, mkamateni mniletee. Wewe na mkisaidiana na OCD tafadhali kabisa. Na bibi, kuanzia sasa mtu yoyote asikutoe hapo. Wanisikia mabroka, ole wao wasogee kwenye eneo hili. Narudia, ole wao wasogee kwenye eneo hili. Mbarikiwe.
Na hii ilikuwa ni the update ya Moro Online Media. Jina langu ni Elifaraja Abel. Kikubwa tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona. Asante na kwaheri.
Moro Online Media.